Maisha tuliotoka huko tulikuwa watukanaji, wakatili, wabeba bunduki. Wewe tena huko nataka kunirudisha tena kule kule. Naona huyu ngoja nimkimbie, na sisi tuko watundu watundu, watu wafupi ujue sisi. Alikuwa ananiita we padiri na kuchapa fimbo padiri Beni Mshana. Ndio maana nilialikwa kwa Sabato, nilikuwa naenda huku Pentecost, nilikuwa kwa Nabii IPM, rafiki yangu mtu wa busara sana. Maana nitakapoenda tena kuwasha moto kurudi kule kule kuona huyu kiongozi, rais wa makundi haya ya maana kabisa na matusi. Kasema nataka kunirudisha tena duniani, serikali ituamulie. Maana kuna wakati watumishi wa Mungu tunakosa akili mpaka serikali inaingilia kati. Na serikali ingeruhusu kuwatandika wakati mwingine, wangekuwa na adabu. Serikali inawacha mtu anatukana kila wakati, anatukana wenzio, anaachajwe.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tumepata bahati ya kuja kuongea na mchungaji Hananja. Kuna vitu vingi tumekuwa tukiongea naye, lakini leo tulitamani tujue zaidi safari ya huduma yake, ili hata wewe kijana ambaye huwa unaangalia unamwangalia mchungaji Hananja kama kioo chako, alafu natamani uje ufanye huduma ya kitume, ujue nini alipitia ambacho unaweza ukajifunza, kipi ukaacha, njia gani ukapita, ili uweze kufikia vizuri, hasa kufuatia historia yake. Mchungaji, habari ya leo?
Nzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ndio mchungaji, leo tukasema sio mbaya tuongelee kidogo upande wa maisha yako, lakini kwa upande wa huduma zaidi, huduma ya kiroho, utume wako, uchungaji wako.
Sasa wakati mwingine tumepokea dini kutoka kwa wazungu, kwa madhehebu mbalimbali, kwa utumishi tofauti ujue, wala hatuwezi kulaumiana. Maana kuna mtu anakulaumu wewe, nyinyi huko mnaajiriwa, ndio utaratibu ambao tumepokea ujue. Wewe unaamka asubuhi una ajira, ajira yako imekuajiri Mungu, mshukuru Mungu, tusilaumiane. Lakini cha msingi tunafanya huduma moja tu. Na hakuna mtu ambaye ana mizani ya kugrade huduma hii mbaya au kanisa hili halieleweki au hili halina roho. Hakuna mtu juu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Unajua mwanadamu shida wakati mwingine anaingilia kazi ambayo sio ya kwake. Anasema huyu sio mtu wa kiroho. Utumishi namna hii sio sawa. Sasa kazi hiyo umepewa na nani? Na wewe aliyekuambia ya kwako sawa nani? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya safari yangu ya huduma, narudi kule ambako kwenye kanisa ambalo nimefanya tofauti na makanisa mengine. Shida huwezi kuelezea madhehebu yote, unaelezea dhehebu ambao ulikuwepo. Mimi nimekuwa mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na Diocese ya Mashariki na Pwani, na hasa nimefanya huduma kwa muda mrefu katika jimbo la Kinondoni zamani, sasa hivi linaitwa Kaskazini. Lakini mimi safari yangu ya huduma tangu mtoto nimechukuliwa na mchungaji mmoja marehemu Philemon Delem, bonge la mchungaji huyo, namshuhudia mpaka leo, ndio alinionyesha picha ya kichungaji. Sikuwahi kusikia matusi kwake, nililelewa kwake. Wanagonga kengele. Na nimetoka Pugu Kajiungeni, ndiko nilikokulia, nikabebwa kwenda Sangwe. Akanichukua wakati yuko Sangwe. Philemon Delem, mjukuu wake saizi mkuu wa jimbo la Zanzibar. Shukuru Maroda, nimelelewa kwake ule mchungaji. Philemon sio Furahini. Kwa hiyo akanilea na mke wake na amefariki juzi juzi tu, mama Tuheli. Nimelelewa, hiyo safari imeanza huko, nimejifunza huko, nimekaa chini ya mwalimu kama Gamalieli. Na safari yako ya huduma lazima ieleweke. Hata Yesu ukisoma kwenye Mathayo inaeleweka alitokea wapi. Wayahudi wasingemkubali hivi hivi, nani kamzaa nani, sio kwamba ile haina maana. Wajue huyu ametokea wapi, sio amekurupuka tu. Wewe una changamoto ya afya ya akili ukachinja waumini. Kama hukujua anatokea wapi. Kwa hiyo mimi safari yangu imetokea mbali ya huduma. Na mwalimu mmoja anaitwa Beni Mshana, rafiki yangu sana, yuko Manyara. Wakati nasoma tumehamia Soga. Soga, shule ya msingi. Yule Beni Mshana alikuwa mwalimu bora sana, kijana wakati huo ametoka jeshini, ana nguvu. Na sisi tuko watundu watundu, watu wafupi ujue sisi. Alikuwa ananiita we padiri na kuchapa fimbo, padiri Beni Mshana. Yeye alinitabiria kuwa padiri miaka mingi, 1974, 75 ananitabiria kuwa padiri Mwalimu Beni Mshana. Kuna watu wengine wanatoa unabii juu ya maisha ya watu. Akiwa nimefanya gasi anasema padiri na kuchapa leo. Padiri na kuchapa Beni Mshana. Sasa hivi yuko Manyara huko. Kwa hiyo sasa safari yangu nikalelewa na yule mchungaji. Kwanza hata baba yangu alikuwa na mambo ya rohoni. Kipaimara sisi tumefundishwa tukiwa wadogo sana. Na hasa huu kipaimara usidharau, usitukane, ni utaratibu wa madhehebu. Kila dhehebu lina utaratibu. Achilia ile Biblia akiwa utaratibu wa kiibada, doctrine, mafundisho yale ya kwao. Wewe nikachukuliwa na mchungaji Philemon Delem, lakini baadaye mwaka 1991 ndipo nilipoenda Bible School Maneromango. Wakati huo kila diocese ilikuwa na chuo chake. Hiyo chuo cha diocese kilikuwa Maneromango ambacho kilianzishwa na wakoloni. Miaka hiyo 1880 na kitu, kile chuo ndio kimeanzishwa huko. Leo kimekufa leo. Diocese haina chuo, ndio kitu cha ajabu kabisa. Kimekufa kwa mapenzi ya wanadamu.
Hawataki kule Maneromango kiwepo chuo. Sisi ndio tumesoma Bible school. Bora mwingi Bible school. Bible school safi. Watu wakanipenda pale Puka Jiungeni, akina Marehemu Binti H, ukoo akina Patrick Kimeme. Wakanishawishi kwenda kusoma pamoja na kuona maisha yangu. Sio kwamba nimepelekwa na watu, lakini kuna wito wa ndani wa kwako na wito wa nje, watu wakukubali jamii. Usilazimishe kukubalika mwenyewe na watu, watu wakukubali wenyewe. Hata Yesu mwishoni walisema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu, watu wakakubali. Kwa hiyo watu wale alikuwepo mchungaji mwinjilisti mmoja marehemu saizi, Tiron Malema. Tulienda wote Chunya kuchimba dhahabu, akaniacha Chunya. Niliporudi kutoka Chunya, yeye akaniandikia barua kwenda Bible School. Walipoona maisha yangu, nilikuwa mwenyekiti wa vijana kwenye mambo ya uchumi na miradi. Wakaona maisha yangu ya kanisani, na wakati sasa nimerudi kutoka kwenye machimbo ya dhahabu, nimerudi kutoka Malawi, nimerudi kutoka Zambia black market, kubadilisha kwacha kwa shilingi, watu wa prison sisi, unatoka jela unaenda tu maisha unasonga mbele. Niliporudi pale nikaanza kusikia hamu ya Injili, hamu ya neno la Mungu, sio matusi. Saizi madhabahu ina matusi. Wakristo mliokoka tuna matusi. Mnatukana juu ya madhehebu, hiyo ndio kukengeuka kabisa. Watu wa tabia ya mwilini Paulo anawaita kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Kwa hiyo niliposikia pale Tiron Malema anavyofundisha nikasikia hamu na nilijenga karibu ya kanisa. Baadaye wale wakaniambia tunakuandikia barua kwenye utaratibu wetu, unaandikiwa barua kwenda kusoma. Hatuendi kumsomea Mungu, lakini unakwenda kupata maarifa, unawekwa kwanza. Hata Yesu aliwaweka wanafunzi wake miaka 3 hakukurupuka tu. Akaita siku ile wakahubiri. Kila akitaka kwenda kusema msimwambie mtu. Aliwaona bado wanatoa mapanga wanakata watu. Watawezaje kwenda kuhubiri? Naona mpaka walirudia kwenda kuvua samaki, walikuwa bado miaka 3. Kile ni kama chuo kwa Yesu. Na anauliza maswali, watu wananena vipi? Anao watu wananena mimi nani? Anawasikiliza walivyo, wamekomaa au bado. Wanafika mahali wanamuuliza tumeacha vyote utapata nini? Yaani kulikuwa na maswali kama chuo. Leo watu wanalani chuo. Eti mnaenda kusoma kwa theolojia, mnafanya nini? Hatuendi kumsomea Mungu, tunaenda kusoma kupata maarifa. Mithali 12:1, apendaye mafundisho hupenda nini? Maarifa. Namna ya kuzungumza na watu. Ukiona mtu anatukana hajakalishwa chini. Huwezi kutukana, hata ukilelewa vizuri huwezi kuimba nyimbo za matusi. Unaona kuna dosari kwenye malezi. Au huruka. Kwa hiyo mimi nikampelekwa Bible School, waliniandikia barua na mimi mwenyewe nikapenda. Utaratibu wetu ulikuwa kuandikiwa barua kuomba. Mimi nikapenda, mara ya kwanza nilikataa. 1990 nilikataa. 91 akaniandikia tena mwinjilisti, mchungaji alikuwa mwinjilisti anaitwa Leonard Mwimbe. 1991 nilikuwa Puka Jiungeni Ilala. Akaniandikia Leonard Mwimbe, sasa hivi yuko Morogoro, mchungaji, na sikia bahati mbaya macho yake yamepofuka. Inasikitisha sana, alituhamasisha sana Leonard Mwimbe. Tunafanya mikesha mikubwa sana, tunapiga injili vijana wakati huo akaona huyu anafaa, hanywi pombe, hajahangaika na wanawake, hajafanya nini, huyu anafaa kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo na mwenyewe nimesikia sasa kufanya kazi ya Mungu, nasikia injili tamu kuliko maisha ya dunia, kuchimba migodi, kubadilisha kwacha kwa shilingi black market Tunduma, kutoroka kwenda Kongo wapi. Akaona huyu anafaa, akaniandikia tena barua, nikaenda Bible School. 1991, 92, 93 nikaja kufanya mazoezi Wazo Hill ya uinjilisti. KKKT Wazo Hill. 94 nikarudi tena Bible School. 94 mwishoni nikarudishwa tena Wazo. 2001 nikaondoka kwenda Msasani. Nilifika Msasani nikahubiri akina Bariagati, akina marehemu Ason Shuma, akina Charles Kimeya wa CRDB, akina Frank Foy Mnazareti. Waliponiona wakasema, Hananja, tafuta chuo popote duniani utakulipia. Mwaka 2001 ukasome. Mimi nikakataa, mimi nilitamani kuwa mwinjilisti tu, kuhubiri injili tu. Mimi sikipanda madhabahuni hakuna matusi, nina muda. Mimi nina dhambi, nina muda wa kutukana tena, nijichafue kwenye madhabahu. Mimi hapa nimepeleka mizigo matusi yanatoka wapi nikajichafue tena. Nimepeleka mizigo ya kutubu, nisimame madhabahuni nitukane tena. Kuna vijana kabisa humu tena wa Kristo sasa wanasema wanatukana, mzee hana roho. Kwani wewe ndio mpimaji, wewe ndio sekretari wa Mungu? Kwani wewe ukisema mimi sina roho mimi napungukiwa nini? Yaani mimi napungukiwa nini? Wakati wewe ni wivu na huruka, ule roho ya Kaini uje. Kaini alimuua Habili bila sababu. Sasa Kristo ile roho ile bado tumeirithi, wajukuu zake Kaini wapo. Wajukuu wa Kaini. Yaani anaweza kukurupuka akatukana. Akakutukana hata wewe mwandishi unahoji vibaya. Kwa hiyo unamhoji huyo. Matusi tu. Malezi na roho ya Kaini bila sababu. Na ile maneno yao watoto wangu wanaangalia, wanakasirika, wanasema nipunguzie chochote huyo, ananitambulisha zaidi ujue. Ndio zaidi ananitambulisha kwa sababu atabishana na wenzio ananitambulisha. Naendelea kutambulishwa. Na yeye anabaki pale pale maskini. Kama yeye angejua anaweza kufanya kazi vizuri, Biblia inasema ukijua kutenda jema ulitendi ni dhambi. Kama unajua kutenda mema utendi ni dhambi. Yakobo anaandika hiyo vizuri katika sura ile ya 4. Anaandika vizuri. Kwa hiyo mimi nikapanga Msasani, wakanipenda watu.
Wakanipeleka Teofilo Kisanji University Mbeya. Sisi ndio waanzilishi wa TEKU, Teofilo Kisanji University. Ilikuwa Cha dini cha Moravian.
Ilikuwa ni chuo cha dini hapo.
Kilikuwa zamani Moravian Theological College. Baadaye kikawa TEKU, Teofilo Kisanji University. Sasa hakikuwa cha dini tena, kilichukua fakati mbalimbali, yani fani mbalimbali, walimu, wanani, na sisi tulikuwepo pale kama kwenye theology. Nikasoma hapo TEKU 2004, nikamaliza TEKU, nikapangwa mazoezi Kunduchi na Wilbrod Mastai. Ndio mlezi wangu huyu wa Kimara. Wilbrod Mastai. Tulienda vizuri sana na Mastai sana. Mwaka 2007 nimemaliza mazoezi 2006 Kunduchi, 2007 nikapangwa Kibangu. KKKT Kibangu. Nikafanya 2007 mpaka 2013 nikapangwa Kigogo. Kuna wakati nilishika Kariakoo, Kigogo na Kibangu kwa muda mfupi wa miezi 4. Baadaye nikapangwa Kigogo 2013. 2013 mpaka 2018 nikaondoka pale Kigogo bila kuaga, nikaona kuna watu wanaanza Ukristo wa Singeli, oya oya, nikaona hapa sasa tatizo lingine. Kanisani mnagombania nini? Kuna urithi kule, kuna mirathi. Mnagombania mishumaa. Aitokaga mtu mmoja alienda Kibao, alikuwa katibu, akakaa miaka 4 Kibao. Baadaye amerudi akalazimisha kuwa mzee wa kanisa. Kwa huruma mimi nikamwambia basi uwe mzee wa kanisa. Lakini kwa utaratibu kikatiba haipaswi. Akalazimisha kama anataka kuanzisha fujo, nikamwambia basi endelea kuwa mzee wa kanisa. Hey, kumbe alikuwa anataka kuwa katibu. Kuna watu kwenye makanisa wana maslahi ujue. Kwa hiyo mimi sikujua kama ana maslahi yake anataka kuwa katibu. Kwa hiyo mimi nilipoona sasa anaanzisha vikundi vya vurugu, sasa anagombania nini, wakanaondoka mimi taratibu. Unajua hata nilipoondoka KKKT kuna kanisa moja wakanialika huko Kiaraka huko. Nikawa mlezi wao mpaka nikawakopesha na hela zangu. Nikawa naenda kufanya kazi bure, huduma bure. Nilipoona nao kumbe watu wa roho ya ugomvi wanataka kugombana, nikaondoka bila kuaga. Kuna kanisa lingine tu Ngoma, nikaenda nikawaanzishia kule, hatukugombana. Nikaanzishia, nikakodi vyombo na kila kitu, nikaondoka. Niwaga naondoka pole pole. Kanisani kishaona kuna ugomvi na matusi nakimbia sana. Unaona hapa sasa, hapa sio kanisani. Huyu mtu anataka aturudishe kule kule. Umri huu sasa kwenda kulala mchongomani, ugali mbele mboga nyuma. Kaona hapo mimi naondoka haraka. Ndio maana hizi comment za nini za matusi sisomi hata moja. Kwa sababu maisha tuliotoka huko tulikuwa watukanaji, wakatili, wabeba bunduki. Wewe tena huko unataka kunirudisha tena kule kule. Naona huyu ngoja nimkimbie na nisisome hizi nini. Nikimaliza hapa kusema uje sisomi hata moja. Yaani hata mtu akitukana pata tabu yeye mwenyewe. Mimi hata moja sisomi. Mimi ni kama mpanzi nimerusha mbegu. Ni kama Mungu akishusha mvua hata utukane mvua inanyesha. Wewe tukana unavyotukana lakini mvua inanyesha. Inawafikia tu. Kama umeishi bondeni na kusomba. Uko mlimani unapanda mahindi unavuna. Hawezi kubadilishwa na matusi. Kwa hiyo mimi nikaenda nikaondoka pale Kigogo 2018 mwenyewe. Nilipoona oya oya hiyo Wakristo Singeli na sisi Wakristo zilipendwa, nikaona kuna Singeli tena Wakristo Singeli. Yaani wao saa zote wana usongo, wamefunga vitambaa usongo wakiwa kanisani. Suruali zinateremka, nikaona hawa kuna maslahi huku. Nikaona ngoja nijiondokee mimi, nikarudi nyumbani. Nikakaa nyumbani, baadaye wakaniletea barua tena ya mwezi mmoja, nikapangwa wazo. Sijulikani natokea wapi. Mwezi mmoja wakanipanga. Nikafanya huduma mwezi mmoja, nilipoaga watu wakakataa. Wakasema hawezi kuondoka. Haondoki. Ndio nikakaa tena miaka miwili, nikasema kwa mazingira haya niandike barua kujiondokea. Nikaandika barua nikaondoka. Mwaka 2021 nikaacha. Nikaacha ajira, sio kuacha kazi ya Mungu. Maana kuna utumishi wa huduma, kuna utumishi wa ajira. Kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 kule ni huduma, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine manabii. Sasa huduma kule kwenye kumtumikia Mungu hakuna ajira, ni wito, ni huduma. Lakini unaweza ukatumikia dhehebu unalipwa mshahara, kwani Mungu ndo anakulipa mshahara? Wewe ukisema mimi nimeajiriwa na Mungu, mshahara anakupa Mungu? Haya kwa kitu akili ndogo tu jue na kutokufikiri. Kuna watu wanakuajiri hapa akiwa unamtumikia Mungu. Unakaa kwenye miguu ya nani? Kama wewe unajitokeza tu ujulikane wewe kwenye miguu ya nani au uko kwenye mwamvuli wa nani, hapo ndio unatukana ujue, wala hujali, huna malezi. Usiwaone hawa wengine kina Gamanywa hawa miaka mingi wamelelewa. Huwezi kutukusikia anatukana hata siku moja. Kina Kakobe huwezi kusikia anatukana siku moja. Hawa ambao hawana malezi hao. Wakristo singeli hawa. Akina Zilipendwa si huwezi kutukana. Una muda wa kutukana na dhambi zote ulizokuwa nazo. Alafu unapanda madhabahuni unatukana, unaongeza dhambi tena ujue. Kwa hiyo ndio safari yangu ya huduma 2021 nikaacha, ndio nikaanzisha taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Lengo langu lilikuwa kanisani kuhudumia watu wa dawa za kulevya hasa. Kwa hiyo sasa huwezi kuanzisha taasisi ndani ya taasisi nyingine.
Nilipoanzisha kile kitengo hakikukubalika, wanataka watu wajianzishie wenyewe, wapeane wenyewe huduma makundi maalum. Nikaona basi ule wito wangu wa kuhudumia watu wa dawa za kulevya na wadada poa na mashoga uko pale pale. Kwa hiyo ngoja niondoke huku nikiwa huru nitafanya vizuri. Ndio najenga Sober House Kibaha. Lakini pia mimi ni balozi wa Umoja International Bible College Texas Dallas America. Ukitaka kusoma njoo fuata link, mimi balozi wao, utasoma, utaenda kubarikiwa America. Mimi nasajili taasisi sasa hivi na watu wa Rock Island, kuna Iowa City, maeneo ya Iowa America. Nasajili taasisi na watu wa Uingereza. Tunakuja hapa tunasajili, nimesajili taasisi na dada mmoja Bahati ya changamoto ya afya ya akili, lakini mlezi wa taasisi karibu 18, 19, Mother of Mercy Foundation, Real Life Ministry, mimi mlezi. Testimony College iko Madale hapo, nasomea unesi, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, taasisi 18 na najenga Sober House Kibaha. Watu wanasema unaachaje uchungaji? Hii naye kazi ya uchungaji wa dawa za kulevya. Uchungaji sio mpaka madhabahuni au kwenye nyumba za ibada au kwenye kuta. Kuna uchungaji ambao hauna kuta popote. Ndio maana nilialikwa kwa Sabato, nilikuwa naenda huku Pentecost, nilikuwa kwa Nabii IPM, rafiki yangu, mtu wa busara sana. Na mtu mmoja si rais wa mabibi si wa nini, akanitukana yule akanisaidia huyu. Maana nitakapoenda tena kuwasha moto kurudi kule kule kuona huyu kiongozi, rais wa makundi haya ya maana kabisa na matusi. Kasema nataka kunirudisha tena duniani, serikali ituamulie. Maana kuna wakati watumishi wa Mungu tunakosa akili mpaka serikali inaingilia kati. Serikali inatushangaa, wanatukana na vipi hawa? Na serikali ingeruhusu kuwatandika wakati mwingine, wangekuwa na adabu. Serikali inawacha mtu anatukana kila wakati, anatukana wenzio, anaachajwe? Matusi, afundishwe adabu. Usiache kinywa chako kikukoseshe. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 6. Anaandika kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 19 mpaka wa 20. Usiache kinywa chako kikasengenya ndugu yako na kumsingizia. Sasa wewe unakiachaje? Zaburi ya 39 mstari wa kwanza, weke mgojezi, weke mlinzi. Zaburi ya 141 mstari wa 3. Kwa hiyo vitu vya kwanza kuombea kwenye maisha domo letu. Ukiamka ombea domo lako. Unaona fahari kutukana watu ndio nini? Unaona? Unatoa comment za matusi. Kwa hiyo ndio safari yangu ya maisha, ndugu mtangazaji.